Jesu.
Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Ngai
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Ngai Wĩ mũnene, wĩ mũnene we.
Wĩ mũnene wĩ wa magegania.
Wĩ
Mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania.
Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo we.
Ũrũgĩrwo wĩ wa magegania.
Ũrũgĩrwo,
Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo wĩ wa magegania.
Wĩ wa ciama, wĩ wa ciama,
Wĩ wa ciama, wĩ wa magegania.
Wĩ wa ciama,
Wĩ wa ciama, wĩ wa ciama, wĩ wa magegania.
Wambarario, wambarario Jesu.
Wambararia wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa magegania.
Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete.
Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete. Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete Jesu.
Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete. Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda.
Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda.
Nĩkĩo ngũmũrũgĩra
Nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Jesu.
Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Nĩkĩo ndĩramũkumia nĩkũmwenda.
Nĩkĩo ndĩramũkumia nĩkũmwenda. Ndĩramũkumia nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Wapi shangwe na vigelegele? Haya, nĩngwenda tũrũgare wega. Ĩni ũguo. Haya, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Ugocai Mwathani wa theru.
Utume
Ngiri na ngiri cionokio. Ohĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri. Anĩkĩa gĩkeno kĩagaga. Ĩna nĩ wanjĩkire wega. Ĩndĩ wega nĩ wega mũno. Ĩndĩ kĩo ndirikanaga. Ĩna nĩ wanjĩkire wega. Ĩigũta nĩcikare thĩ wega. Ĩarĩa makenagia Ngai. Ĩmbura ĩhakuhĩ kura. Ĩigũta cikare hau. Ĩthia nĩ wega nĩ wega. Nĩ wega nĩ wega.
Tũroraga.
Na ritho rĩiyũirwo nĩ tha.
Nĩwe
Tũkinyagĩrĩria ũtugi waku.
Waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro.
Nĩgatũrangagĩra.
Ĩthiĩ
Twaroka gũkĩa gatũringaringa.
Ĩthi kuma irathĩro.
Nginya ithũĩro rĩayo.
Ĩthiĩ
Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo.
Gocwo kuma irathĩro.
Nginya ithũĩro rĩayo.
Ĩthiĩ
Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo.
Gocwo kũrĩa guothe gũtũgĩru.
Gũtagwĩtanagio nawe. Kũrĩa kũriku mũno nĩ
Gwaku rũhuho nĩ rwathĩkaga.
Ona rĩ na hinya mũingĩ. Gũtirĩ hĩndĩ rũrĩrwa
Ũkararia kuma irathĩro.
Nginya ithũĩro rĩarĩo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai
Rĩrogocwo kuma irathĩro.
Nginya ithũĩro rĩarĩo.
Mwathi witũ.
Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo.
Ngai nĩtũmenyete hinya waku.
Ona nĩtuonete ũhoti waku. Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ.
We
Nĩwe Ngai ũrĩa
Ĩthiĩ iria inene rĩakuonire rĩkĩũra.
Na nĩgakũigua ĩgĩcoka thutha.
Waragĩria ihiga
Rĩkaima maĩ andũ aku
makanyua.
Nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda.
Niĩ nĩwe warĩ na Ngai werũ-inĩ.
Agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue. Mũtuthũri wa irima werũ-inĩ.
We
Nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda.
Niĩ iria inene rĩakuonire rĩkĩũra.
Yorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha. Waragĩria ihiga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua.
Ĩthiĩ
Nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda.
Wapi shangwe na vigelegele? Haya. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigelegele? Haya. Athuri maratiga.
Maũndũ manene maratiga mothe. Arũgĩre Jesũ.
Athuri maratiga.
Maũndũ manene maratiga mothe. Arũgĩre Jesũ.
Atumia maratiga.
Maũndũ manene maratiga mothe. Arũgĩre Jesũ.
Ayuthi nĩratiga.
Maũndũ manene maratiga mothe. Arũgĩre Jesũ.
Marũgĩre Jesũ.
Arũgĩre Jesũ. Arũgĩre Jesũ.
Twambanaria Jesũ.
Arario Jesũ. Arario Jesũ.
Tuge nĩ mũnene.
Mũnene tuge mũnene.
Aya.
Nĩ mũnene.
Aya, rũgĩra Jesũ rĩu. Aya. Aya. Twende. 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 Wapi shangwe na vigelegele? Eni ũguo. Aya. Ĩka ũguo. Ĩka ũguo. Ĩka ũguo. Ĩka ũguo. Wapi shangwe na vigelegele? Aya. Ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa.
Arata na mũthamaki.
Ũcio
Nĩaranjĩrire nĩarĩrie.
Ĩthiĩ
Tondũ nĩaroka tũitithanio.
Ũgũgakeana te kũu igũrũ.
Itithanio na mũthamaki. Kageraga njĩra cia thahabu. Gĩkeno gĩkoiraga ta mbura.
Rĩrĩa gũkorio nũraheana.
Mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikanie.
Ĩra
Mũtheru akaiga ndĩ haha. Na nĩ niĩ ũyũ ndĩramũneana.
Gũgakeana te kũu igũrũ.
Ĩitithanio na mũthamaki.
Jesũ
Kageraga njĩra cia thahabu.
Nditiga kuga Baba nĩ wega.
Tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa kũrĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku. Ngiugaga nĩ wega ndũraga oro ũguo.
Baba na
niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete.
Nĩ waheire marũa ma bata.
Makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ndigĩrigwo nĩ kuga nĩ wega. Tondũ nĩ waheire ithaga rĩa goro.
Baba ndongoragia.
Nginyage na ũũgĩ ngĩcera bũrũri.
Ĩni ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire.
Nĩwetagĩrĩra ndĩ na ũmĩrĩru.
Baba
na ũkĩnjĩra ndona mathĩna. Kũrĩa mothe ngĩgwĩtaga baba.
Baba
tondũ nĩguo wonire nĩ wega ngĩreke ngwarĩrie.
Ĩni Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma.
Thikĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku.
Thikĩrĩria
mahoya ma ngoro yakwa.
Thikĩrĩria Ĩni Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma.
mahoya ma ngoro Thikĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku.
Thikĩrĩria
mahoya ma ngoro yakwa. Thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa.
Ĩni maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie.
Na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie.
Nĩgetha
Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda.
Nĩgetha
Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda.
Ĩni maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie.
Na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie.
Nĩgetha
Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda.
Nĩgetha
Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda.
Tondũ ndũraga ta nyoni ĩrĩ werũ-inĩ.
Gĩikaro kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo. Ĩtĩkenagĩra muoyo wayo. Ĩtĩkenagĩra muoyo wayo.
Na thũ ciahinga njĩra Mwathani wakwa. Gũtirĩ kĩndũ gĩa thĩ ĩno
ndĩhokete. Ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirie kũinũka. Ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirie kũinũka.
Nĩ mũthenya wa kũhurũka kwa arĩa atheru.
Ũcio nĩguo ndwaraga njetereire. Tũgakenera metha ĩmwe na Mwathani.
Baba,
Tũgakenera metha ĩmwe na Mwathani.
Haleluya, nĩguo tũgakũgocaga.
Na Hosana nĩguo tũgagũkumagia.
Ithuĩ
Tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio.
Tũriganĩirwo
nĩ mbara na magerio.
Haleluya, nĩguo tũgakũgocaga.
Na Hosana nĩguo tũgagũkumagia.
Yesu,
Tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio.
In the name of Jesus, oh dear King of glory, we give you the glory and all the honor, Jehovah.
Katika jina la Yesu Kristo, nakuheshimu kwa sababu unaweza. Katika jina la Yesu, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na heshima na utukufu wote ni wako asubuhi ya leo. Baba, uinuliwe na uhimidiwe milele. Wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe peke yako, wa kutukuzwa ni wewe.
Shekerere mama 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 Messiah.
Baba, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa hapa duniani na mbinguni.
Shalululilililile baba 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 soko. Ritalalala mama yanda.
Hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa zote ni zako katika jina la Yesu.
Rikori bashuka yantilima.
Kristo. Ama tunasema ni asante asubuhi ya leo ana kwa sababu ya ubali imetuleta Bwana. Asante Bwana kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa ya kusifu Bwana. Asante Roho Mtakatifu, tunakushukuru asubuhi ya leo Bwana kwa wema wako na fadhili zako Jehova. Aba tunapoingia kulisikia neno lako Bwana, aba tunaomba uandae mioyo yetu, aba ufungue masikio yetu Bwana, aba ufungue mawazo yetu tukakuelewe, aba tukakufahamu vyema katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wale wote wanaotutazama asubuhi ya leo, ama tuunganishe pamoja nao Bwana, utubariki kwa sababu unaweza. Asante kwa sababu ya mtumishi wako Bwana anaposimama juu ya madhabahu haya, aba kulileta neno lako, aba tunaomba ukamtumie kadri upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tufikishe ujumbe wako Bwana, ukabadilisha maisha yetu Bwana, ukainua imani yetu na ukatuelekeze, kwa sababu wewe unaweza. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Tujikabidhi kwako Bwana, aba tukinyamaza kimya, ili Bwana unene nasi, utubariki kwa sababu unaweza. Na ni katika jina kuu safi la Yesu tunaomba haya yote tukiamini. Amen, amen. Tupigie Bwana Yesu makofi tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu ili akaweze kutuletea neno katika jina la Yesu.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiweni. Praise the name of the living God. Geithia iwega. Hallelujah. Amen. Asante sana. Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amenilinda, amenipa tumaini. Naendelea kumfurahia katika jina la Yesu Kristo. Amekuwa mwaminifu sana katika maisha yangu in the mighty name of the Lord Jesus. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Ninachukua nafasi hii kuwakaribisheni sana katika ibada ya siku ya leo. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibu sana in Jesus name. Siugeukie aliye karibu na wewe, mwambie karibu sana in Jesus name. Haya, sasa geuka pande hii nyingine umwambie karibu pia in Jesus name. Thank you so much. Ngai arokũrathima kwa sababu ya kukubali kuwa pamoja nasi katika ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nami nimeokoka, Kristo amenilinda, amenipa tumaini, naendelea kumfurahia kwa sababu ya wema wake. Amekuwa mwaminifu sana katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ninajua ya kwamba kuwa katika mwezi huu wa sita kufika katika mid year imegharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Situmpigie Mungu huyu makofi ambaye amekusaidia na amekulinda ukaweza kuwa katika mwezi huu wa sita. Hii ni baraka kubwa na neema kubwa katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Amen. Nataka niwakaribisheni wote ambao mnaonitazama kwenye TV television yetu ambayo ni Injili TV. Karibuni sana katika jina la Yesu Kristo tunapoendelea in Jesus name. Tuko katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Hapa ni Jerusalem Church. Karibuni sana in Jesus mighty name. Nakumbuka wiki iliyopita niliweza kusimama hapa na nikafundisha kuhusu maombi, na hapo ndipo ambapo nimekuwa nikifundisha katika mwezi huo ambao ni mwezi wa 5, na hata kama sijafika katika hali ya kutamatisha, kwa sababu hii topic ambayo ni ya maombi ni topic kubwa. Ambia huyo mwingine haya ni mafundisho marefu. Bwana asifiwe. Kwa sababu maombi ni kitu ambacho kinaendelea. Tuliona katika maisha ya Yesu Kristo akiomba, na kama tungeweza kuendelea utaona ya kwamba hata leo hii maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo bado yungali anatuombea. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni Yesu na alipaa mbinguni na bado anaendelea kutuombea, inaonyesha ya kwamba jambo hili la maombi ni jambo ambalo ni very important. Bwana Yesu asifiwe. So bado ninasonga katika hali hii ya maombi. Nakumbuka ya kwamba wiki jana tuliweza kuangalia vile maombi yanastahili kuwa, na tukaona ya kwamba maombi yanastahili kuwa persistent, ya kwamba tunastahili kuomba bila kuchoka. Na nakumbuka Yesu Kristo akitumia ule mfano wa yule mama ambaye alikuwa ni mjane, vile alivyosema ya kwamba alikuwa anaenda kwa huyu ambaye alikuwa ni hakimu, huku akiomba ya kwamba akaweza kumsikiliza. Na Yesu Kristo akasema kama vile huyu mama hakuchoka, hata nasi vivyo hivyo tunastahili kukesha katika maombi bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Tukaona jambo la pili ya kwamba maombi yasiwe kama hali ya kulalamika, kama vile watu wengi wanavyoomba, Ngai wonire onyonage omaya, Ngai wonire ndure na ruo, Ngai wonire. Yani hiyo si maombi ya Mkristo, hayo ni maombi ya kafiri. Bwana asifiwe. Ulize huyo mwingine, wewe unaombaga namna gani wakati unapopatwa na matatizo? Ni utetagia Ngai. Tukaona ya kwamba watu hawa katika kitabu cha Matendo ya Mitume ambao walikuwa Paulo na Sila, walipotandikwa viboko, pamoja na hivyo wakaingizwa korokoroni, walipoenda katika hali ya maombi, waliomba huku wakisifu Mungu mpaka milango ikafunguka na minyororo waliokuwa wamefungiwa yote ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona pia ya kwamba maombi hayastahili kuwa kama lile gurudumu la gari ambalo linaitwa spare wheel. Yaani huwa linaonekana wakati ambapo kuna shida, ya kwamba tunaomba wakati ambapo tumekaliwa, wakati ambapo hatuna chakula, wakati ambapo tuna maumivu, wakati ambapo ndugu zetu wako na shida, wakati ambapo kuna kitu kimenigusa, ya kwamba wakati huo ndio tunaomba. Hapana, tukasema ya kwamba maombi yanastahili kuwa steering wheel katika maisha yetu in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuondoke hapo tuende katika jambo lingine ambalo ni nne, maombi yanastahili kuwa namna gani? Na ninasema hivi kwa lugha ya Kiingereza, prayers should be done continually. Yaani maombi yanastahili kufanyika mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria na utafakari hili. Ninatazama sana kwa sababu mke wangu anafanya kazi ile ya fashion and design na huwa tunaenda kununua material pale inaitwa Mandera House, eh? Pale Nakuru na Mandera pamoja na Gikomba kule tunaenda kununua material, na mara nyingi mahala ambapo tunaenda tunakuta ni Waislamu tupu, wengi, majority wao ni Waislamu. Na wacha nikuambie jambo hili ambalo nimelipata. Kama unanunua na masaa yake ya maombi imefika, hata kama ulikuwa na mamilioni ya pesa, anasema ninafunga kazi kwanza nikimbie msikitini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama mtu huyu anaomba. Na do you know how many times they pray a day? Praise God. They pray 5 times a day. Wale ambao wanakaa karibu na misikiti, unasikia yule anayesema anaitwa muadhini, wanamuita muadhini, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unasikia anawaita 5 times a day. Bwana asifiwe. Na wakati huo muadhini anapoitana, unakuta wote wanakimbia moja kwa moja. Hata kama alikuwa amelala, anaamuka kabisa kutoka kwa usingizi akaanze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Uliza huyo mwingine, wewe unaombaga mara ngapi? Haleluya. Praise God. Yaani hata hawa, unajua nilikaa pale Gilgil mahala hapo magari yanapita yale ambayo ni transit, na wengi sana unakuta ya kwamba ni hawa Waislamu. Unakuta masaa yake yakifika ya kuomba, anafungua gari lake, anatoka pale nje, analiegesha kando, anatoa kale kamkeka, anapiga magoti akielekea Maka, anaomba. Yaani hata akiwa barabarani anaomba. Bwana asifiwe. Hata wale ambao mnajua icio ciĩtagwo thweri. Hao sana hao utawakuta ya kwamba ni makoragwo na ruthario, a certain kind of a rosary. Hata akiwa barabarani unakuta ya kwamba anaipindua tu, kumbe ni maombi anaendeleza katika hali yake ya kila wakati, anaendelea katika maombi. Yeye ũcio ũngĩ, ta imagine ũngĩkĩrwo. Unajua imani ambayo ni kubwa na ambayo itasimama ni imani ya Kristo. Bwana asifiwe. Sisi ambao tumeamini Kristo, sisi ndio ambao tuko na imani iliyo ya kweli. Imagine mtu ambaye anaingia na anafuata mafundisho yasiyo ya kweli na anakuwa mwaminifu katika maombi. Ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Ngai nama. Bwana asifiwe. Njĩrĩra ũcio ũngĩ tamenya tũgĩkĩrwo. Njũrĩrie ũcio ũngĩ, wewe umepitwa na hawa? Siumu ai, jamani, uliza huyo mwingine. Umepitwa na hawa? Unaombaga mara ngapi? Maombi yanastahili kuwa continuation. Ni si jambo la siku moja unasema nimeomba nimetosheka. Hapana. Sisemi ya kwamba unastahili kuomba kutoka asubuhi mpaka jioni. Hapana. Lakini at the midst of your chores, miongoni pale unapoendelea kufanya kazi, una uwezo wa kuomba pale. Bwana asifiwe sana. Hata mnaweza kuwa mnaongea na mimi mara nyingi Hata unaweza kuona ya kwamba tuko na nyinyi. Nafurahia sana kwa sababu siku hizi tuko na barakoa. Bwana asifiwe. Ninaweza kuomba bila wewe kunotice kwa haraka. Ninaweza kuwa mahala tunaongea na watu, kisha baadaye nisikie ndani yangu ombea jambo fulani, nisikie jambo Mungu ameweka ndani yangu. Sisemi ya kwamba nitakimbia, siko karibu na kanisa. Ninaanza kuomba pale pale na noturaria. Bwana asifiwe. Ninaombea huyo ndugu, bado ninaendelea kuomba, ninaendelea kuzungumza, tunacheka na wewe, lakini mule ndani ninaendelea katika maombi. Atukuzwe Bwana Yesu. Soma kwenye kitabu cha Wakolosai mlango wake wa 4. Wakolosai mlango wake wa 4. Colossians chapter 4. Na aya yake ya pili inasema hivi kwa lugha ya Kiingereza. Najua ya kwamba nitasomewa kwa lugha ya Kiswahili. Inasema maneno haya. Nimesema kwenye kitabu cha Wakolosai mlango wake wa 4 na aya yake ya pili inasema, continue in prayer, keeping alert in it with thanksgiving. Soma kwa Kiswahili.
Dumuni sana katika kuomba,
Dumuni sana katika kuomba,
mukikesha katika kuomba,
mkikesha katika kuomba,
huku na shukurani.
huku mkiwa na shukrani.
Amen.
Atukuzwe Bwana Yesu. Hebu sikiliza vile maandiko yanavyosema ya kwamba katika maombi tunastahili kudumu. Bwana asifiwe. Kama vile ninasema ya kwamba ninakaa katika mji wa Kitangwanyi, kama vile ninasema ya kwamba wewe unasema unakaa wapi, vivyo hivyo ndivyo tunastahili kudumu katika maombi. Na sio kudumu tu, maandiko yanasema hata kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo maombi yanastahili kuwa jambo ambalo ni katika continuity, linaendelea katika maisha yetu. Niliomba jana, nitaomba leo, nitaomba kesho, mwaka ujao Mungu akinipatia nafasi ya kuishi nitaendelea katika maombi, na miaka yangu yote mpaka atakaporudi nitakesha katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jere ũcio ũngĩ, Ngai arenda andũ marahoya. Amen. Mungu anataka watu watakaokesha katika maombi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si unigusie huyo mwingine umwambie kukesha katika maombi. Muhutie na kigokora, kigokora ti kiũru. Nĩ ndĩrauga ũguo gũtigakorwo, unajua tumeimba sana. Mũndũ ahota kũnyitwo nĩ roho wa gũturuka. Hutĩrie ũcio ũngĩ ũrore kana nĩ araturuka. Ndũrore ũcio ũtarainamũka. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Unajua wakati tumeimba sana tunapatwa na kajoto, na yeye shetani anapitia pale kausingizi. Ili tusipate neno la Mungu. Tuliokuwa katika mashakaya huko juu, maandiko yalituambia tusilale. Bwana asifiwe. Amen. So tunaendelea kukesha katika hali ya maombi. Jambo la pili, si la pili ni la tano. Jambo la tano, vile maombi yanastahili kuwa, we should pray according to the will of God. Tunastahili kuomba mapenzi ya Mungu. Yaani tunaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Kuna maombi mengi ambayo tumewahi omba na kusema kweli hayatatendeka. Come rain, come sunshine. Hata kama kutakufa mtu, hey, hayatatendeka kwa sababu sio mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ĩno na thĩinĩ wa mahoya maitũ, wendi wa Ngai nĩguo hingaga. Haleluya. Kile ambacho unaomba ambacho ni kinyume cha mapenzi ya Mungu hakiwezi tendeka, hata kama kutakuwa namna gani. Ũreciria atĩa? Arĩa marĩ mahoerwo makue. Unajua kuna watu ambao wanapatagwa na roho mbaya ya shaitani, na hiyo ni kichaa, ndio ĩtagwo ũgũrũki. Unakuta ya kwamba watu wanaombea mtu akufe. Ũreciria niĩ ndanahoerwo maigana ngue na bado sikufi. Kwa nini? Si mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wega ona rĩmwe ũkeihũragia. Unajua kuna watu ambao wanakuwa na roho mbaya, makahoera nginya arĩa angĩ mahare. Wanaomba ya kwamba alikuwa na biashara hiyo iporomoke, ya kwamba asipate afya. Unastahili kujua ya kwamba afya is my portion. Kuendelea nikiwa katika Yesu is my portion. Kusonga mbele katika hali ya kifedha ni sehemu yangu katika Kristo. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo unasimama na kusema Mundu murathime ona angĩrumwo ndangĩrumĩka. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni tukaendelee. Kwa hivyo katika maombi yetu tunastahili kuomba na tuseme ya kwamba si mapenzi yangu, lakini ni mapenzi yako yakatendeke. Atukuzwe Bwana Yesu. Hiyo tunaweza kuipata kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, barua ile ambayo iko kule nyuma karibu na kitabu cha Revelation, kule nyuma kabisa, mlango wake wa 5, na tutasoma aya kadhaa kuanzia aya yake ya 13 hadi aya yake ya 15. Inasema hivi, lakini mimi nina haja sana na aya yake ya 14. Inasema maneno haya: These things I have written to you who believe on the name of the Son of God, so that you may know that you have eternal life. And this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us. And if we know that he hears us, whatever we ask, we know that we have the petition that we have asked from him. Soma kwa Kiswahili.
Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
Amen.
Amen.
Atukuzwe Bwana Yesu. Hebu sikiliza vile maandiko yanavyosema. Mtumishi wa Mungu Yohana akaandika neno hili kwetu. Akasema hivi ya kwamba this is the confidence that we have in him. Ya kwamba huu ndio ujasiri tulio nao katika yeye, yani Kristo. Ya kwamba lolote tunaloliomba kwake. Amen. Amen. Lolote tunaloliomba kwake katika mapenzi yake ana uwezo wa kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama maandiko yakisema ujasiri. Ujasiri. Unajua kuna watu ambao wanakuwaga na confidence, lakini unaangalia unaona this is demonic. Bwana asifiwe. Confidence, mtu amefanya dhambi na anajua amefanya dhambi, lakini unakuta ya kwamba amejijaza. Anakuja hata anasimama mbele ya madhabahu. Unaangalia unajua, si ninajua ulifanya nini? Lakini bado unataka kujijaza ya kwamba sijafanya kitu. Confidence. Tunajua this is demonic. Lakini sisi ambao ni Wakristo, tulio na Kristo ndani yetu, tunakuwa na ujasiri wa kiungu. Bwana asifiwe. Na ujasiri wetu uko hapa ya kwamba tunapoomba kitu kulingana na mapenzi yake anatupatia. Halo? Bwana asifiwe. Imagine ukiombea mtu apone na unakuwa na confidence, unakuwa na ujasiri wa kusema ndio anapona kwa sababu nimeomba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiomba kulingana na mapenzi ya Mungu, ishara na miujiza itatendeka katika maisha yetu. Mambo yatabadilika. Lakini ukiomba tu kiududo, ukiomba tu kama mtu mwingine, anybody else, ya kwamba ninaomba Mungu nipatie hiki, Mungu patia. Na by the way, Mungu wetu si Mungu wa mashindano. Bwana asifiwe. Ati nimeona huyu amenunua kiatu mpya, sasa ninaanza kuambia Mungu hata mimi barikie mimi na kiatu. Na unajua Mungu anaonaga moyoni. Bwana asifiwe. He knows and he understands. Anaona, anaelewa. Mwingine amebarikiwa na kashamba, wewe umesikia, umepata wivu ndani yako, unasema Mungu saidia mimi, onani kae kaige kuhoyaga ke, onani ndukihetayo, onani nigetha, you know. Yaani unaomba sio mapenzi ya Mungu, lakini unataka ili ubishane na wengine. Ukiona mwingine amefungua biashara, Mungu ninaomba unipatie biashara, hata mimi unibarikie kama yule. Ili kumbe hata si mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tuwe na ujasiri tunapoomba katika yeye.
anatupatia kile chote tunachohitaji katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni hili ambalo ni la sita. We should pray in the name of Jesus. Tunastahili kuomba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, we should pray in the name of Jesus. Tuangalie hili katika kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana. Gospel according to John. Hapa tutaangalia aya mbili ama milango miwili. Tuangalie mlango wake wa 16 na aya yake 24. Inasema hivi, chapter 16 and verse 24. Inasema, until now you have asked nothing in my name. Ask and you will receive, so that your joy may be full. Hebu soma.
Hata sasa hamukuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Amen.
Amen.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Hebu tazama vile Yesu Kristo alivyozungumza. Akasema, mpaka sasa hamjaomba lolote katika jina langu. Lakini akawaambia hivi, ombeni katika jina langu, nami mtapewa chochote mtakachoomba, na zaidi ili furaha yenu itimilike. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ona tũkenete. Mungu ana furaha sana tunapofurahia. Lakini hili litafanyika kama tutaomba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Njĩra ũcio ngĩhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Praise the Lord. Usiombe katika mambo mengine, usiombe katika majina mengine, lakini tumie jina hili ambalo tumepewa, jina la Yesu. Bwana asifiwe. Aya, na unajua katika jina la Yesu onadaririkana yule jamaa ambaye alikuwa pale anaombaomba pale kwenye malango, na maandiko yanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akasema, pesa na dhahabu hatuna, lakini katika jina la Yesu amuka na uende. Jina la Yesu likafanya yule jamaa asimame na aenende. Hata leo hii tukiomba katika jina la Yesu mambo yatatendeka. Atukuzwe Bwana Yesu. Njĩrĩra ũcio ngĩhoyaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Amen. Amen. Jambo lingine, we should pray, or prayers should be done by faith or in faith. Yaani maombi yanastahili kuwa katika imani. Yanastahili kuwa kwa imani. Ombi ni ombi, lakini kuna tofauti moja ya ombi ambalo liko na imani na ombi la kawaida. Bwana asifiwe. Tunapoomba kwa imani, wacha tuone hiyo katika maandiko. Mathayo mlango wake wa 21, Matthew chapter 21 and verse, tutasoma kuanzia yake ya 18 tuteremke kidogo. Mathayo mlango wake wa 21 ili tuweze kutamatishia pa. Inasema maneno haya. Mathayo 21 aya yake ya 18 ina maneno haya inayozungumza. Now in the morning, as he returned to the city, he became hungry. And when he saw a fig tree by the road, he came to it and found nothing thereon, but leaves only. And he said to it, "Let no fruit grow on you ever again." And immediately the fig tree withered away. Now, when the disciples saw it, they marveled, saying, How did the fig tree wither away so quickly? Jesus answered and said to them, truly I say to you, if you have faith and do not doubt, you will not only do what was done to the fig tree, but also if you will say to this mountain, be moved and cast into the sea, it will be done. And all things you ask in prayers, believing, you will receive. Soma hiyo.
Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka.
Amen.
Amen.
22 bado.
22 inasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu rudia hiyo, hiyo ni tamu 22.
22 yasema, na yoyote mtakayoyaomba
Aha. Na yoyote mtakayo yaomba katika sala mkiamini, mutapokea.
katika sala mkiamini, mtapokea.
Atukuzwe Bwana Yesu. Naguo ũndũ ũrĩa wothe mũrĩhoyaga mwĩtĩkĩtie nĩ mũrĩheagwo. Mwathani arogocwo. Inasema vizuri sana, na Yesu Kristo anatumia jambo zuri. Baada ya kupitia pale kando, maandiko yamesema akapatana na fig tree ambayo inaitwa mtini. Akautazama akaona ulikuwa mzuri sana, akafikiria ya kwamba ataweza pata kitu cha kula pale, lakini alipokaribia akakuta hakuna matunda, akaulaani, akakasirika sana, akaulaani na mara ukaanza kunyauka. Wanafunzi walipoona hivyo wakastaajabu, wakashindwa kunaendelea namna gani? Amezungumza tu na imetendeka. Akawaambia, mtakapoomba na mtakapozungumza mkiwa na imani bila kuwa na tashwishi. Mwathani arogocwo. Njĩre ũcio ũngĩ tweheragie nganja. Amen. Shaka ni mbaya. Na unajua, nakumbuka mahala fulani tulipokuwa tunaomba na kukakuwa na kiwete fulani. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kiwete akaanza kutembea. Haya. Na akatembea, kabisa akatembea. Lakini kule katikati sijui kulifanyika namna gani. Kaona ameangalia watu. Unajua wakati umati unapoona ya kwamba miujiza inatendeka, tunashangilia, tunarukaruka, tunafurahia. Sasa mimi sikuwa mbali na jukwaa, nilikuwa hapa. Nilikuwa just hapa. Nilipenda sana zile conference ambazo tulikuwa tunaenda miaka ile. So nilikuwa pale nashuhudia na rukaruka. Hey, ametembea, ametembea. Sijui ilifanyika namna gani, jamaa akaangalia, tukaona kama kichwa yake kumbe ameanza kuona kana kwamba ni kuota. Akajiangalia miguu, akatigisa kichwa. Akaangalia tena, akatembea. Hakutembea tena, akakaa chini. Unajua alifanya nini? Alikuwa amepona lakini shaka zikamuingia. Bwana asifiwe. Hata kwingine Mungu anatujibu maombi yetu, lakini unaigiza shaka. Rĩu atĩ ngũhoyaga hone. Ngai no ahonie mũrimũ tondũ ndĩ naguo. Biũ. Ĩndĩ iguire ng'ania nĩ akuire. Si nilisikia fulani alikufa. Bas, hata mimi. Amen. Hata kama nilikuwa naomba Mungu saidia sana. Amen, amen. Hauwezi pona. Unajua tayari umeingiza shaka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio kitu ambacho kimeturudisha nyuma. Unaomba lakini pale katikati unaingiza shaka. Hata kama kulikuwa na muujiza unapotea. Maandiko yanasema tukiomba kwa imani bila kuwa na shaka. Atukuzwe Bwana Yesu. Na hii kuna wakati mmoja nilienda kwa Mungu sana na nikamuuliza, kwa nini Mungu Ninaombea watu wa shirika, ninawawekea mikono na bado naona Sunday ingine amekuja. Bado ninaona, ninajua shida yake, lakini bado haponi. Kwani kuna nini? Mungu akaniambia you have hii mambo ni mambo mawili. Bwana asifiwe. Si ni yeye amekuja kupona. Akaniambia wewe uko na imani, lakini yeye kama hana imani nothing can happen. Bwana asifiwe. Na hilo ni dhahiri. Hata wakati wa Yesu Kristo kuna mji aliingia, na kwa sababu ya kutoamini kwao hakuweza kufanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Muriega. Ĩrĩa ũcio ũngĩ, ciama citionekaga oro ũguo, haziwezi patikana ila kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniuliza saa hii kwa imani, nitakuelezea ninaenda wapi. Nimechora ramani yangu katika maisha, nimechora ramani yangu kwa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Nimechora map, ninajua miaka 2, 3, 4 nitakuwa wapi kwa imani, na hivyo ndivyo inavyotendeka. Atukuzwe Bwana Yesu. Hata kama kutakuwa na mambo hapa kando yanayonionyesha kana kwamba haiwezekani, ninapokumbuka ya kwamba haiwezekani kwa sababu yangu, itawezekana kwa sababu ya aliye juu ambaye alitupenda Yesu Kristo, ninajua ya kwamba inatendeka. Atukuzwe Bwana Yesu. Muriega. Unajua imani wakati mwingine naitaga ni kama wenda wazimu. Nitoguruki. Imani, ukiwa na imani watu wataona geke ashikashiki, kichwa yake imeenda segemnege, labda angaliwe sana. Imani, yani unaona hii maua ni ya kijani kibichi, hii ni ya green, lakini imani inasema hapana, hii ni nyekundu. Macho yanaona hivi, lakini kule ndani kwa imani unaona tofauti. Bwana asifiwe. Unaona ni kukufa, unakufa ndio, lakini katika imani unasema la, sitakufa. Bwana asifiwe. Unapewa ripoti na daktari anakuambia wegae watigia thikũ 12, hauwezi pitisha hapo. Unasema hiyo ni mtu amesema, hizo ni picha zimepigwa, lakini ninaye aliye juu aliye na uwezo wa kuponya, na kwa imani ninapokea huo uponyaji na ũgatũra. Atukuzwe Bwana Yesu, kwa sababu ya kuwa na imani bila kutetemeka katika imani hiyo. Atukuzwe Bwana Yesu. Mimi ninaombi hili katika jina la Yesu, tukakue na watu na kanisa lililoko na imani hii ambayo inayosema tunaenda hivi, tukauga ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take tondũ tũhana mwathani witũ. Atukuzwe Bwana Yesu, ya kwamba tunafuata aliye Bwana wetu. Kwa hivyo hatutaangalia huku na huku, tutamfuata mpaka tujitwalie kile tunachohitaji katika jina la Yesu. Yeye ũcio ũngĩona wegĩa na wĩtĩkio, pata hiyo imani, pata hiyo neema ya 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 imani katika jina la Yesu. Miujiza haitendeki vivi hivi in the name of Jesus. Inatendeka baada ya kuamini na kutokuwa na shaka na kwagagaja maundu magekĩka. Mimi nafurahia siku ya leo kwa sababu nina uhakika wa jambo hili. Kuna miujiza inatendeka hapa leo katika jina la Yesu. Kuna ishara zinatendeka hapa katika jina la Yesu. Kwa imani, kwa sababu hatutakuwa na shaka, kuna watu ambao leo hii watabadilishiwa maisha yao katika jina la Yesu. Kwa sababu ya imani yako, imani yako ambayo si ya kutikisika, na kwa sababu tutaomba katika jina la Yesu huku tukiwa na imani, na mambo makubwa yatatendeka katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yako tunapoomba. Oh yes. Mwambie Yesu ya kwamba niongezee imani. Inua sauti yako mbele za Kristo, mwambie niongezee imani. Mwambie niongezee imani Yesu. Zungumza naye, mwambie kuongezee imani. Oh yes. Rima shandara babuzikara baburia. Ili miujiza na ishara ikatendeke, ili lolote tunaloliomba Bwana likaweza kutendeka katika jina la Yesu. Maisha yetu yakabadilike. Oh, rima yandorobozikaraba. Jehovah, we give you the glory. Jehovah, we worship you. Jehovah, we exalt your name. You are holy, Lord. You are wonderful God. We worship you. Thank you because of giving us such a name.
Jina ambalo limepita majina yote, ambalo tukiomba mapepo yote yanatoroka. Tukiomba kwa jina hili miujiza inatendeka. Tukiomba kwa jina hili magonjwa yanakauka. Tukiomba kwa jina hili amani inapatikana. Tukiomba kwa jina hili misingi yote ya kishetani inabomoka katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya imani ambayo Bwana umeachilia. Asante kwa sababu ya neema ya imani ambayo unamwagilia kanisa hili, ambayo unamwagilia wadugu, ambayo unaachilia kwa kina dada. Oh, katika jina la Yesu ninanena kama jinsi Yesu alivyozungumza ya kwamba kwa imani lolote tutakaloliomba kwa jina lako, oh, likaweza kutenda mambo makubwa. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus, for your love. Thank you, Jesus, for your love. Thank you, Jesus, for your care. We worship your name, God. Tunalitukuza jina lako Mfalme. Asante kwa sababu ya wema wako. Umetukuka sana Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante kwa sababu ya wapendwa hawa. Asante kwa sababu ya kanisa hili. Asante kwa sababu ya kila mmoja aliye hapa. Ninamwombea ushindi huo, akapate imani katika jina la Yesu, akapate imani, akapate imani, akapate imani katika jina la Yesu, ili milima ambayo imesimama mbele yao ikang'oke, ikaanguke sasa katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, because you are doing it right now. Thank you, Jesus, you are visiting your people. Thank you, Jesus. We give you the glory and all the honor. Tunakushukuru sana. Asante kwa sababu umetenda. Kuna watu kwa imani wamepona. Kuna watu kwa imani wamepandishwa vyeo. Kuna watu kwa imani boma zao zitasimama. Oh, kuna watu kwa imani watafanya mambo makubwa. Kuna watu kwa imani familia zao zitajulikana. Kuna watu kwa imani wanapata afya. Kuna watu kwa imani wanapata financial breakthrough. Kuna watu kwa imani wanapata ideas kubwa za kufanya mambo makubwa na biashara kubwa za kufanya katika jina la Yesu. Kwa imani unabadilisha hali. Kwa imani Kristo unabadilisha mambo katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu. Asante kwa wale ambao wako kwenye televisheni yetu ya Injili TV. Wasaidie pia ukawabarikie. Kristo kawashikilie wakapata hiyo neema ya imani na kuomba katika jina la Yesu, na hata katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Na achilie upako wako na nguvu zako juu ya kanisa hili na kila mpendwa, hata wale ambao wananisikiliza from the surrounding pia wakumbuke katika jina la Yesu. Tukupa heshima na utukufu Kristo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na kuamini. Amen. Tumpigieni Bwana Yesu makofi tunapoketi in Jesus name. Nataka niombe pamoja nawe ambaye unayenitazama katika jina la Yesu. Kama hujampokea Kristo, ukaweza kumpokea in Jesus name. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, uliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, ninakupokea. Ukanisaidia leo na hata milele. Ingia ndani yangu nami niwe ndani yako, tutembee nawe mpaka mbinguni. Katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. God bless you so much. Akutende mema, akuzidishie neema na kusogesha mbele katika imani. Mpaka wakati mwingine tutakapopatana nawe. God bless you in Jesus name. Amen.